Mimi ni kijana, umri wangu miaka 25. Nimemaliza masomo yangu ya chuo kikuu. Hakika ilikuwa ni furaha sana pale ambapo familia yangu walikuja kuhudhuria mahafali ya kuhitimu kwangu masomo. Nilivaa joho, nikavaa kofia ile, nikapiga picha kwa furaha nyingi kweli kweli. Nilivyorejea nyumbani, pongezi zilikuwa nyingi. Shangazi, mjomba, baba yangu na mama yangu na ndugu zangu walikusanyika nyumbani. Ilikuwa ni furaha, nderemo na vifijo. Ni furaha kweli kweli. Kila mmoja alikuwa akinipatia pongezi, akiniambia hongera kijana wetu, hongera, hongera, hongera kaka yetu, hongera, hongera, hongera mdogo wangu. Hongera zilikuwa nyingi sana kwa kweli, huku nikimsikia baba akisema kwamba hakika mwanangu, inabidi usome, uendelee na masomo ya juu zaidi mpaka ifike mahala usiambiwe kwamba juu ya jicho lako kuna kope, kwa maana ya kwamba uwe ndio top, uwe ndio mtu wa juu zaidi katika huu ulimwengu. Lakini nikamsikia mama yangu akisema kwamba namshukuru Mungu, hakika mtoto wetu amehitimu masomo, sasa anaweza kutulea, sasa anaweza kutuangalia sisi wazazi wake, na hata hivyo tusiteseke na misukosuko ya uzeeni. Lakini kamsikia mjomba akisema, mjomba wangu, endelea na masomo ili sisi wajomba zako tuwe ni fahari katika hii jamii, pale ambapo utakapokuwa waziri, utakapokuwa rais wa nchi, hakika kwetu sisi itakuwa ni fahari kubwa sana. Na wengine walizungumza, nilijikuta kwamba naingiwa na fahari kubwa sana katika nafsi yangu. Nikajiona kwamba ulimwengu nimeshaukamata, hakuna tena kingine nachohitajia. Nikajawa na kiburi kikubwa sana. Watu wengine wote ambao nilihisi kwamba au niliwaona wako chini kielimu na kimazingira, niliona kwamba hawafai wala hawanifai kwa lolote. Nilijiona mimi ndio bora, nikajikuta kwamba naabudu elimu yangu na naabudu cheti nilicho nacho cha masomo niliyohitimu. Ilifika mpaka hatua nikawa sijali kabisa, nimeswali, sijaswali, bali hata Mungu nilimtoa katika maisha yangu. Kwani ni kitu gani tena nahitaji? Kwa sababu kama utajiri tayari uko mbele yangu. Na alhamdulillah, namshukuru Mungu, familia haikuwa si haba, tulikuwa na mazingira ya uchumi wa kati. Kwa hivyo kiburi kile kilinihisisha kwamba simuhitaji Mungu tena mimi maishani mwangu, kwa sababu najitosheleza katika kila kitu. Hakika nililala katika usingizi wa ghafla mzito mno. Kisa hiki anakisimulia kijana mmoja, lakini ibra na mazingatio ndani yake ni makubwa mno. Anaendelea kusimulia, anasema kwamba lakini siku moja nikiwa katika maktaba nilifungua kitabu cha mafundisho ya tabia njema, nikasoma humo mpaka nilipofikia hatua ambapo kilikuwa ni kisa cha walii miongoni mwa walii wa Mwenyezi Mungu, yaani mja mwema ambaye alikuwa ni mcha Mungu sana sana. Nikasoma ni mambo gani aliyapata, ni starehe ipi ambayo aliipata katika huu ulimwengu, na nilijikuta kwamba navutiwa mno na hilo. Lakini katika kile kitabu nikapita nikasoma aya moja ambapo Mwenyezi Mungu anasema kwamba la khawfun alaihim wala hum yahzanun, akiwasifia watu ambao wamejikurubisha kwake, wameamua kuwa wacha Mungu, wamempenda Mwenyezi Mungu mahaba ya vitendo, kwamba hawana hofu hapa duniani na wala hawana huzuni, bali hata yaumul qiyama hawana hofu wala hawana huzuni. Lakini nikaendelea kusoma zaidi, nikakutana na aya nyingine, Mwenyezi Mungu anasema wallahu waliyul muttaqin, na Mwenyezi Mungu ni msimamizi wa wacha Mungu, kwa maana anatawalia maisha yao, anawapigania katika maisha yao, anawapatia wayatakayo katika mahitaji, Katika ulimwengu huu wa dunia na akhera pia. Hakika nafsi yangu iliingiwa na ubaridi mkubwa. Nikatafakari, nikajiuliza, ni upotefu ulioje ambao nilikuwa nao. Hakika nilipotea nikaenda mbali mno, nilimsahau Mola wangu mlezi. Lakini nikajiuliza, ni kwa nini mimi nimeumbwa? Je, nimeumbwa ili nije nisome, nipate shahada, nihitimu chuo, au niliumbwa ili nije niwe waziri katika huu ulimwengu? Au niliumbwa ili nije nimiliki magari na majumba? Ni kwa nini mimi niliumbwa? Nijiuliza sana na maswali mengi. Lakini nikajiuliza, je, nina sababu gani ya kumsahau Mola wangu mlezi aliyeniumba katika sura nzuri aliyoipenda akanijenga, lakini pia akanilinda nikiwa tumboni kwa mama, nikazaliwa nikiwa salama katika viungo vyangu, lakini akanilinda nikiwa mdogo na akanitawalia katika maisha yangu na kunipa pumzi. Ni kwa nini nimsahau? Nilijikuta najuta sana katika nafsi yangu. Lakini nikajiuliza, je, mimi siwezi kuwa mcha Mungu wa hali ya juu? Je, mimi siwezi kuwa wali nikapata starehe hiyo katika haya maisha ya dunia? Nilijiuliza sana, je, hao wao wameumbwa na udongo usiokuwa huu, au ni viumbe kutoka peponi walishushwa hapa duniani? Bali majibu niliyapata kwamba wao ni kama mimi, isipokuwa waliamua kumpenda Mungu mahaba ya kweli, mahaba ya vitendo. Nikaendelea kusoma zaidi, nikakutana na hadithun qudsiyun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ana jalisun man jalasani wa ana habibun man ahabbani, kwamba mimi naketi niko pamoja na yule ameamua kuwa na mimi, lakini Mwenyezi Mungu anasema kwamba mimi nampenda yule aliyenipenda mimi. Sikumaliza kukisoma kile kitabu isipokuwa nilibubujikwa na machozi kwa kuamka kutoka katika ule usingizi niliokuwa nao. Nikasema kuanzia leo hii mimi nitamrejea Mola wangu mlezi, nitakuwa pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisa hiki ni ibra, ni mazingatio sana kwetu sisi. Pale mtu unapopata pesa kidogo, unajiona sasa unajitosheleza. Ukitazama una nyumba yako, ukitazama una usafiri mzuri, ukitazama una mke umpendaye, ukitazama pembeni unaona una watoto wawili watatu ambao unawapenda kweli kweli. Hauna unachohitaji, akaunti ya benki inasoma milioni kadhaa. Kwa hiyo kila ukifikiria unajiona kwamba hakuna unachopungukiwa katika maisha, basi unaamua kumsahau alladhi khalakak fasawak wa fi ayi suratin ma shaa rakabaka, unamsahau Mola mlezi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuamke kutoka katika usingizi wa ghafla, tumrejee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutapata saada na maisha mazuri duniani na akhira. Allahumma ajil ya Rabbi liwalijika alfaraja ya karim.